Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu Koma Sava Komoe Stars, uko vizuri? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia, taarifa ambazo nilishawahi kukupatia bado zinaendelea. Samba Kone, beki wa kushoto kutoka pale Ivory Coast, anazungumzwa sana na viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi, na taarifa zinaeleza wakati wowote mambo yanaweza yakawa vizuri. Kumbuka wiki tatu zilizopita nilikusogezea taarifa hiyo. Bado dili liko on, na ndio maana tetesi dili likifa tutarudi tena hapa kukwambia kwamba dili la Samba Kone na Yanga limekufa, lakini bado dili liko moto kweli kweli. Lakini kwa sasa sina taarifa hiyo, niko na taarifa nyingine kwenye upande wa usajili, lakini nitasalia hapo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini kabla sijakujuza chochote basi nikuambie tu kwamba nguvu kubwa tunaipata pale kutokea Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure. Bei zetu elekezi ni shilingi 22,000 kwa bati moja, ambazo original kabisa, zipauki wala zishiki kutu, na tunakuletea popote pale kwa gharama zetu. Piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044. Usiseme tu kwamba nakukubali sisi na kuunga mkono, basi tuungishane pia mkono kwenye Bati Quality. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, mbona unafurahia?
Yes, nipo poa. Nimemwona mzee wangu Kadege amepostiwa kwenye page ya Young Africans.
Kadege Chauya. Na okay, Kadege bwana amekuwa na Yanga wenyewe imeamua kumpa support na mposti.
Kadege Chauya. Yanga ni bora kuliko mama yake mzazi.
Bwana sawa, lakini pole pia kwa timu yako ya Morocco kuondoshwa kwenye mashindano ya kombe la dunia, lakini kongole kwetu sisi Francais.
Tunastahili pongezi, sio pole.
Tunastahili pongezi sisi Francais. Bana, sisi Ufaransa hatuna shida bana.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Sawa.
Bana sawa. Sasa Katalambula Yusufu, mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Mezani kuna dili la Bobos.
Byaruhanga.
Yes, mimi napenda staki hiyo, sijui mnaita nini?
Byaruhanga.
Mimi naitaga tu Bobos Tirwanga.
Aha. Sawa.
Chuma hiki kinatajwa mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini taarifa rasmi ni kwamba mazungumzo yanaendelea, lakini anayepushi mazungumzo ni Allan Okello Starboy.
Sahihi. Yes.
Yanga walimtaka, ikumbukwe misimu miwili iliyopita. Misimu hiyo yote wamemkosa, lakini safari hii Allan Okello ndiyo mtu ambaye anapush kwa mganda mwenzie ili aweze kuja pale, lakini Bobos anauliza Young Africans maisha yako vipi, maslahi ya wachezaji, lakini pia lifestyle ya wachezaji imekaaje ili asije kupoteza. Ndicho kitu ambacho anazungumza, lakini kwa sasa taarifa zinaonekana ziko vizuri kwa mchezaji huyo na klabu ya Yanga.
Yeah.
Yuko Marekani sasa. Je, atatoka Marekani kuja kwenye ardhi ya Tanzania, mitaa ya Twiga na Jangwani? Stay tuned, subiri hapo hapo. Katalambula Yusuf, mambo yako vipi?
Yes. Mambo yapo vizuri na kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, kwa maana rais wa Young Africans, wakati wa paredi alizungumza kwamba safari hii Young Africans wanaenda kufanya usajili mkubwa sana, usajili ambao wataenda Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, lakini ikiwapendeza anaenda kaenda bara la Ulaya.
Yes, ndio.
Kuna mchezaji kutoka Belgium naye anazungumzwa, lakini pia ataangalia wachezaji ambao wanafaa Afrika na wale wachezaji wao bora wataongezea mikataba. Kwa hiyo amezungumza kitu ambacho kinaenda kuakisi kwamba Young Africans wanaenda kufanya usajili mmoja mkubwa sana, pengine labda haujawahi kutokea, baada ya yeye kuzungumzwa kwamba amefeli kwenye usajili kwa hii miaka miwili ya hapa karibuni. Anatajwa Bobos Byaruhanga. Ukiwa na Bobos ni kama umemrudisha Khalid Aucho ambaye yupo katika prime yake, kwa sababu Young Africans mpaka hivi sasa hawajapata kiungo mkabaji, kwa maana defensive midfield, ambayo tunaweza tukasema kwamba huyu ni kiungo ambaye anachukua mamlaka au mwenye mamlaka katika eneo hilo.
Wanao wachezaji ambao ni box to box midfield, lakini pia wanao wachezaji ambao hawawezi kufit aina ya uchezaji wa Young Africans.
Okay.
Unamzungumzia mchezaji kama Duke Abuya, ni mchezaji ambaye hana consistency. Anaweza akakupa kiwango bora mechi mbili, mechi inayofuata asiwe katika ubora wake. Lakini pia si hivyo tu, bado haja cement kwamba lile eneo yeye ndo master katika lile eneo. Walikuja viungo wengi, wengine akaitwa teacher, wengine akaitwa daktari na kadhalika, lakini yeye bado ni box to box midfield. Wakati mwingine analazimika kusogea juu zaidi. Kwa hiyo lile eneo bado halijapata mtu. Kwa hiyo kama anakuja Bobos, basi Young Africans atakuwa ametibu hilo eneo la defensive midfield na watakuwa bora sana katika eneo lao la kiungo. Sasa Bobos ni nani? Watu ambao wanajiuliza. Profile yake ni mchezaji ambaye uzaliwa wake ni mwezi wa 12 tarehe 3, kwa maana Disemba mwaka 2001. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 24. Amezaliwa huko Uganda, katika jiji la Kisoro nchini Uganda.
Okay.
Nafasi ambayo anacheza ni defensive midfield. Kwa hivi sasa yupo Marekani katika klabu ya Oakland Roots, ligi ambayo anacheza Lionel Messi La Pulga, ndipo ambapo yupo Bobos Byaruhanga. Lakini mgongoni anavaa jezi nambari 6 na timu yake ya utotoni, kwa maana makuzi yake ya soka, akiwa mdogo kabisa alikuwa Vipers, lakini baadaye alivyogrow, mkataba wake wa kwanza kusaini kama mchezaji wa kulipwa ilikuwa ni mwaka 2019 katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda.
Okay.
Alidumu hapo mpaka mwaka 2021, alicheza mechi 26 na kufunga magoli 3. Baada ya kuonekana akiwa na kiwango safi, ilikuja Simba Sports Club, wakaja pia Young Africans kumuhitaji huyu mchezaji. Ilikuwa ni saga ya muda mrefu, lakini hawakufikia kiasi cha pesa ambacho walikuwa wanakitaka Vipers. Tunaelewa kuna ugumu kumpata mchezaji wa Vipers. Simba alihangaika na Cesar Lobi Manzoki, lakini pia tumeona Allan Okello jinsi ambavyo amepatikana. Kwa hiyo ilikuja timu Vyškov ambayo inapatikana huko Ulaya, ndipo ambapo wao wakawini ile saga, wakamchukua Bobos.
Yes.
Simba na Young Africans wakafeli, wakarudi kuendelea na majukumu mengine.
Bobos.
Lakini Bobos alikaa pale mwaka 2022 mpaka mwaka 2025, hakucheza mchezo hata mmoja na wala hakufunga goli lolote, kwa maana hakucheza mchezo wote kutokana na changamoto ambayo yeye alikuwa anapitia.
Okay.
Lakini walimtoa kwa mkopo katikati ya msimu, kwa maana mwaka 2023 katika klabu ya Austin FC.
Yeah.
Hii ni timu ambayo inasemekana ama tunamzungumzia mmiliki wa klabu ya Arsenal the Gunners, kwa maana Stan Kroenke ana hisa zake katika hii klabu, na pia mchezaji anao uwezo wa kutoka moja kwa moja katika klabu ya Austin kuja moja kwa moja katika klabu ya Arsenal the Gunners. Walifanya hivyo kwa goalkeeper wa Marekani Dest yule ambaye alikuwa kipa namba 2 wa Arsenal, alitoka huku moja kwa moja akaenda kule. Kwa hiyo ni sehemu ambazo wanabadilishana kama ilivyo Girona na Manchester City, zote zinamilikiwa na mtu mmoja. Sasa Bobos alienda katika hiyo timu kwa mkopo, lakini baadaye msimu wa mwaka 2024 akaenda moja kwa moja katika klabu ya Oakland Roots, ambapo huko sasa ndio yupo mpaka hivi sasa, timu ambayo bado ipo Marekani.
Ndio. Okay. Sawa.
Kumbuka ligi ambayo anacheza Lionel Messi La Pulga ndio ambapo yupo Bobos. Kwa hiyo dili hili likikamilika, basi Young Africans atakuwa amefanya moja ya sajili bora sana.
Bobos.
Akiwa hapo amecheza mechi 21, hakufunga goli lolote. Lakini wakati upo Austin alicheza mechi 47 na kufunga magoli 4. Just imagine mchezaji anacheza katika eneo la kiungo, ligi ngumu kama hiyo, na bado anakupa magoli 4. Ni magoli mengi sana. Thomas Teye Partey amecheza misimu 5 na klabu ya Arsenal the Gunners. Amefunga magoli 5 tu.
Matano.
Lakini Bobos nusu msimu ameweza kufunga magoli 4. Si wafananishi, lakini na kuonyesha ni aina gani kwamba hilo eneo ni gumu sana kuweza kupata matokeo. Lakini akiwa na timu ya taifa ya Uganda alianza kucheza chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2021 alicheza mechi 6 na timu ya taifa ya Uganda, yes, Bobos Byaruhanga, na baadaye akapanda kuja kuichezea timu kubwa ya Uganda.
Yes. Ndio. Bobos. Sawa.
Alicheza mechi 19, ana goli lolote katika timu ya taifa ya Uganda.
Okay.
Kwa hiyo huyo ni Bobos. Sasa tuangalie mafanikio yake kama mchezaji binafsi.
Yeah.
Akiwa katika klabu ya Austin FC 2, kwa maana Marekani, kombe la MLS Next Pro kwa maana kama la FA la Marekani, aliweza kuwini msimu wa mwaka 2023 wakati ameenda kwa mkopo, aliisaidia timu hiyo kuweza Kupata kombe hilo. Lakini akiwa Vipers ame win Champions kwa maana ubingwa wa Uganda mwaka 2022, lakini pia kuna ile kombe la FA kwa maana tunasema Uganda Cup waliwini mwaka 2021. Akiwa timu ya taifa ya Uganda under 20 katika michuano ya AFCON waliweza kuwa nafasi ya pili kwa maana waliweza kucheza fainali.
Cheza finali, okay.
Yes, huyo ni Bobosi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio yake binafsi akisaidia timu ambazo amezicheza, lakini profile yake ipo hivyo, Bobosi Byaruhanga.
Sawa, ni Bobosi huyo ambaye anatajwa kweli kweli mitaa ya Twiga na Jangwani, chuma hiko, mchezaji kweli kweli. Lakini hofu yangu ama swali langu kwako kwa Talambula Yusufu, ni rahisi mchezaji kutoka kwenye ligi ya Marekani kuja Tanzania, inawezekana ukilinganisha maslahi na vitu kadha wa kadha, ama Bobosi amemaliza anakuja kuleta labda yale ya mwisho mwisho mabaki ndani ya klabu ya Yanga kwenye ardhi ya Tanzania?
Yes.
Ndio kitu ambacho najiuliza muda wote, kwa sababu Ulaya kudanganyi kaka.
Yes. Inategemea na kuna mazingira tofauti tofauti ambayo anaweza akamfanya mchezaji kutoka sehemu kubwa kurudi sehemu ndogo.
Okay.
Tunamzungumzia nani? Hakim Ziyech, mchezaji ambaye amecheza Ajax Amsterdam, mchezaji ambaye amecheza Chelsea, leo hii yupo Wydad Casablanca ya Afrika. Unaweza ukasema kwamba karudi nyumbani. Lakini kwa nini karudi? Ni kwa sababu amekuwa na injury ambazo zimekuwa zikimsumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima atafute timu ambayo anaweza akapata nafasi ya kucheza na akarecover vizuri. Akaona bora arudi aende sehemu ambayo ushindani wake tofauti na kule barani Ulaya, akachagua kucheza Wydad. Lakini kuna Yes Ben Yedder, mchezaji ambaye amecheza Sevilla na baadhi ya timu zingine Italy ambazo amezunguka, naye yupo Wydad Casablanca. Lakini pia umeona wameenda pia kucheza katika FIFA Club World Cup. Lakini mchezaji mwingine kama Neymar Junior ni mchezaji mzuri, ameitwa hadi timu ya taifa, lakini amerudi Santos. Kwa hiyo wakati mwingine majeraha yanaweza yakakufanya wewe utoke kwenye timu moja kwenda timu nyingine, lakini timu ambayo unaenda kama hakuna ule upinzani ama migongano kama ligi ambayo unacheza, unaweza ukarudi na ukacheza vizuri na career yako ikaendelea. Lakini pia wakati mwingine mazingira yanaweza kumfanya mchezaji atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mchezaji ni Mzimbabwe ambaye yupo Kaizer Chiefs, alikuwa anahitajika barani Ulaya.
Yeah.
Wakati Percy Tau anaenda Brighton, yeye pia alikuwa anahitajika kuna timu ya Ulaya Southampton, alikataa kwa ajili ya dabi. Yaani hakuwa tayari kucheza Ulaya, alitaka kucheza South Africa kwa ajili ya dabi, Soweto dabi, akakataa.
Kwa sababu tu ya Soweto Derby.
Kwa hiyo wakati wengine mchezaji yeye mwenyewe anaamua. Ibrahim Ajibu alikuwa anahitajika, alikuwa
Na ajibu pia aliwajibu waandishi kama we mbona uende CNN, uende BBC, unanishauri mimi niondoke nje ya Tanzania si niende Mazembe, mbona wewe hatukuoni kwenda huko katangazie huko?
wewe mbona uende BBC? BBC ukabaki hapa. Yes. Uende. Na wakati huo sio Mazembe ambayo imeshuka, Mazembe ambao watu walikuwa wanapokea mshahara mzuri, lakini Ibrahim Ajibu akakataa.
Ilikuwa Mazembe ya moto, kwa tali.
Kwa wakati mwingine sio tu kwamba huko kuna pesa nyingi ama huko kuna nini, wakati mwingine mchezaji tu yeye mwenyewe anaamua, nimeshacheza Marekani, nimepata pesa ya kutosha, acha nirudi niende nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Lakini pia hatuwezi tukaidharau Young Africans. Ni timu ambayo inao matajiri, watu ambao wanaingiza pesa na wachezaji ambao wanalipwa vizuri. Kwa hiyo approach kama nzuri, mchezaji anakubali kuja, kwa sababu kama issue ni pesa, labda nao wanaweza wakaitoa hiyo pesa.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea kutoka Ulaya kuja Afrika, kutoka timu ambayo ina maslahi makubwa kuja timu ambayo ina maslahi madogo, inategemea na vitu vingi sana. Inaweza kawa injury, inaweza kawa mchezaji mwenyewe kaamua kurudi, inaweza kawa mazingira na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Alisema hivyo Rais wa Real Madrid Florentino Perez wakati anaomba kula kuja kuwa rais wa Real Madrid, akisema nitamtoa Raul Barcelona na kumleta Real Madrid, kitu ambacho kilikuwa kigumu, lakini alipopita alifanya hivyo. Na kauli yake kubwa ambayo ilitembea ilikuwa anasema hakuna mchezaji ambaye hauziki. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Bwana, tafuta pesa, hakuna mchezaji ambaye hauziki. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza namna hiyo. Tusubiri kuona dili hili litaishaje ama litaendelea kuwa tetesi, lakini tetesi ni kama pata potea. Tetesi ni 50-50, lolote linaweza kutokea. Na mimi sina la ziada, nikwambie tukutane tena kwenye vipindi vingine. Wela linka masalam.